Hujambo mtazamaji, zimesalia dakika 5 zitimie saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN, ni kujuzi yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Wilson Mushora anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo wahudumu wa afya wa kaunti ya Nairobi wanamshutumu Gavana Johnson Sakaja kwa kushindwa kushughulikia malalamishi yao ya muda mrefu, wakisema juhudi za kutafuta mazungumzo hazijazaa matunda. Aidha, wanadai kuwa gavana huyo amekuwa hapatikani na anafanya siasa kuhusu masuala yao badala ya kuipa kipaumbele sekta ya afya. Viongozi hao wamesema kuwa huduma za afya katika kaunti za Nairobi na Marsabit zimekwama na kwa karibu miezi miwili sasa, huku takriban asilimia 90 ya huduma muhimu za afya zikiwa hazitolewi kwa sasa, hali inayotishia maisha ya wananchi. Aidha, wanasema hawatasitisha mgomo hadi madai yao yashughulikiwe kikamilifu pamoja na utekelezaji wa makubaliano yaliyoafikiwa hapo awali.
Has become unreachable. We have tried all means. We have tried calls. We have tried emissaries. But Governor Sakaja has refused to come to the table and resolve the issues of Nairobi.
Today we are doing day 65 of the Clinical Officers Union and day 42 of the other union's strike. And we have not had any tangible engagement with the employer. We only had one meeting that was very casually done.
We have tried to reach out to them that we are ready to come and sit so that we can have a implementation matrix, because as we start today, we are not ready to sign any other agreement because the previous ones have been disregarded.
The other day we saw you signing a deal with the Executive of the President about infrastructure, about waste management, about I don't know what. Imagine, is that a priority or the healthcare workforce the one which is priority? We are asking you, Honorable Governor Sakaja, come back on the table.
Na hayo yakijiri, seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja pamoja